Swali linalofuata litaulizwa na Mheshimiwa Salma Rashidi Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na uhai na afya njema. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ushahidi wa kutosha kabisa kuhusiana na wizi unaofanyika kwenye biashara yetu ya korosho, hasa katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Ukiachilia mbali kazi iliyofanywa na TAKUKURU iliyobainisha kwamba kumekuwa na upotevu wa kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho ni takriban ya shilingi za Kitanzania bilioni 30 kutoka kwenye bodi ya korosho. Lakini pamoja na hayo yote, serikali kama serikali hatujasikia, mimi binafsi naamini na wengine hawajasikia tamko lolote juu ya jambo hili. Sasa je, serikali leo inatuambia nini kuhusu ubadhirifu huu uliotokea hapa nchini kwetu, hasa kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi? Kwa sababu jambo hili linaweza kutokea sehemu yoyote ndani ya nchi yetu. Naomba majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana kwa swali hilo. Majibu Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salma Kikwete kama ifuatavyo. Mwenendo wa vyama vyetu vya ushirika nchini umeweza kuanza kuonyesha dalili ambayo si nzuri kwa sababu ya upotevu mkubwa wa mapato ya fedha za ushirika ambayo pia inapelekea kukatisha tamaa wakulima wetu kote nchini. Ni kweli kwamba serikali imechukua hatua thabiti kufanya mapitio ya vyama vyote vya ushirika kwa mazao yetu makubwa ambayo yanatuingizia pato kubwa nchini na yanaleta manufaa kwa wakulima wetu, na tulianza na zao la korosho ambako tulianza kupeleka, baada ya kupata tuhuma hizo tulipeleka wakaguzi COASCO na baadaye tukapeleka TAKUKURU kwa uchunguzi zaidi, lakini kupitia vikao mbalimbali vya wadau ya mazao yenyewe, wadau huwa wanabainisha kasoro zilizojitokeza kwenye uendeshaji wa mazao hayo. Na kwa kumbukumbu zangu na kwa kuwa mimi mwenyewe pia ni mdau wa zao la korosho, tulikuwa na kikao Bagamoyo ambacho pia kilitoa taarifa ya ubadhirifu wa bilioni 30 kwa bodi yetu ya korosho mkoani Mtwara. Serikali iliunda timu maalum pamoja na TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi, lakini baada ya uchunguzi ulibaini kwamba hasara ile ni ya bilioni 6 na sio bilioni 30 kwa bodi ya korosho, na hasara ile kusababishwa na bodi ilisababishwa na vyama vikuu pamoja na vyama vya ushirika vilivyoko kwenye ngazi ya vijiji na kata. Hatua kadhaa zimechukuliwa kwa watendaji wote ambao wamehusika kwenye ubadhirifu, vyama vya msingi na vyama vikuu vyote vilifanyiwa uchunguzi na hatua thabiti zimeanza kuchukuliwa na nyingine zitaendelea kuchukuliwa kadiri tunavyoendelea. Lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba jambo hili la ushirika haliko kwenye zao la korosho pekee, liko pia kwenye mazao kama tumbaku, pamba, kahawa, chai.
mengine yote makuu. Tumeanza kufanya mapitio ya kaguzi za kina kwenye ushirika wa mazao haya ili kubaini ubadhirifu, ili tuweze kufanya marekebisho ya namna nzuri ya kuendeleza mazao haya ili wakulima waweze kupata tija. Kwa sasa tunaendelea na zao la tumbaku, ukaguzi unaendelea. Tumeanza na chama kikuu, sasa tunaenda kwenye AMCOS, tukishamaliza tunaenda na mazao mengine yakiwemo pamba, kahawa, yote ambayo yanaunda ushirika kwa lengo la kuwalinda wakulima, kwa lengo la kuhakikisha kwamba fedha za wakulima zinawafika wakulima wenyewe, na hii ni pamoja na kuondoa tozo ambazo zimewekwa na vyama vyenyewe ambavyo pia vinamletea hasara mkulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kusisitiza tu kwa Mheshimiwa mbunge kwamba hatua hizi zinaendelea kuchukuliwa na tutaendelea kuhakikisha kwamba ushirika nchini unaimarika na unaongozwa na watu waaminifu ambao wataletea hasara wakulima wetu. Asante.
Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema. Oh, Mheshimiwa umesema swali la nyongeza? Asante sana. Una nafasi kabla ya Mheshimiwa Lema. Swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu yake mazuri Waziri Mkuu, naomba niulize swali la nyongeza. Haijalishi kwamba ni kiasi gani cha pesa kilichochukuliwa. Ufahamu wangu ulikuwa ni hizo, lakini nimepata majibu kwamba ni bilioni 6. Sasa hizi bilioni 6, kwa sababu hii ni haki ya wananchi, je, wananchi hawa wanazipataje?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Salma Kikwete mbunge kama ifuatavyo. Stahili ya msingi hapa ni wakulima kupata haki yao ya msingi, lakini kwa kuwa tulifaa tuanzishe huo uchunguzi na tulihusisha vyombo vyetu na vyombo vyetu vina utaratibu. Kwa hiyo vyombo vyetu vitakapokamilisha kabisa uchunguzi, hatua kali zitachukuliwa. Inawezekana pia moja kati ya hukumu itakayotolewa ni pamoja na kurejesha fedha kwa wale wote waliothibitika kwamba fedha hizo wamezipoteza, na hiyo ndio njia sahihi ambayo tunatarajia vyombo vyetu vinaweza kutoa maamuzi hayo ili wakulima waweze kupata stahiki yao, ili waendelee pia kuboresha kilimo kwa msimu ujao, na tutaendelea kufanya hilo kwa mazao yote ambayo fedha hii inapotea. Lakini ni vyema tukaona kabisa kwamba sheria inawataka wakulima warejeshewe fedha inaweza kuwa mzuri zaidi ili haki yao isiweze kupotea kabisa. Serikali itasimamia jambo hilo pia.
Mheshimiwa.